Kwa majina naitwa Chikanda Bonaya.
Naitwa Melissa.
Kwa majina naitwa Said Ali Abdurazak.
I'm a sex worker. Maisha yangu ilianza wakati wa familia yangu ambayo babangu alichukua advantage of me nikiwa mdogo, ikabidi nikimbie nyumbani sababu sikutaka wawachane na mamangu cause wamezaa pia watoto wengine. Nikaingia life of sex working on na hao matrela, kibeba bagi yangu nikiuza ngono na watu wa matrela in highways ya kwa muda wa miaka 4, 5 hivi.
Mimi ni sex worker na nina muda mrefu zaidi ya miaka 10 na nikifanya sex working within town. Changamoto ni nyingi ambazo tunapitia. Kama kuna wakati mmoja kuna jambo lililipata, niliwahi bebwa na mwanaume na tulielekea naye vizuri mahali, tukapaki gari, tukafanya mapenzi, tumaliza. Mwanaume alikataa kunilipa. Sasa alipokataa kunilipa, ilibidi sasa tuanze kusemezana. Tulisemezana kwa ukali sana, ikabidi sasa tuanze kupigana. Kwa hivyo tukaanza kupigana, ghafla binivu polisi wakatokea, tukashikwa, tulikaa seli. Yeye alikuwa na pesa zake, aliweza kujikomboa akatoka. Mimi sikuwa na pesa, ilibidi niende jela miezi 6. Nikatumikia serikali na nikaweza baadaye kutoka, nikaendelea na maisha yangu.
Ilikuwa vipi ulivyokuwa jela? Changamoto zipi ulipitia pengine kiakili, kimawazo?
Hakika nilipokuwa jela, kwanza nilibaguliwa, kila mtu alikuwa hataki kukaa pamoja na mimi. Nilikuwa naonekana kitu tofauti, nimebaguliwa, si kuoga, si chakula, si malazi. Nilikuwa tu najiona siko mahali pa sawa. Shida zilikuwa nyingi, changamoto zilikuwa nyingi, kusingiziwa mambo ambayo sijawahi yafanya. Nikiongea tu na mtu naambiwa tayari mlikuwa kuna kitu nataka kufanya, unatandikwa marungu, unapigwa na kadhalika. Kwa hivyo maisha jela hakika nilipitia ilikuwa ni maisha ya shida tu sana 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 hadi siku ya kutoka. Yeah.
Na nimepitia mambo mingi sana kwenye historia yangu ya maisha. Nimewahi kupigwa, nimewahi kufanywa kutolewa nyumba, nimewahi kufukuzwa nyumbani kwetu kwa sababu mimi ni gay ama kwa sababu naishi na virusi vya HIV. Lakini nimesukuma maisha yangu pole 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 mpaka muda huu, na nimejikubali vile niko, na nikasema siwezi rudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu.
Thanks. I'm Patrice Mwakazi, a social worker working for HAPA Kenya. And generally my work is very much entailed in working in the community level, giving services to our peers through the outreach workers and the peer educators, and also giving assistance to the clinical team to support the service delivery. So we have various activities we undertake, including the inreach activities, outreach activities, and also other activities including Know Your Rights sessions, legal aid clinics, among other engagements we conduct to make sure that our peers are reached with services. So through that, whereby we make sure that peers come in for inreach services guided by the peer educators, whereby we have schedules. Peer educator and the outreach worker sits, comes up with the work plan, monthly work plan, and plan for the normal routine for services delivered to their peers from Monday to Friday. So our inreaches are done each sub-county per day.
What has been the impact of HAPA Kenya to the community?
So there's a lot of things which have brought impact through the HAPA Kenya programming. More so, many, many years before when HAPA Kenya started programming, we MSMs, we used to, if you need services, you need to go to public health facility to go and access maybe HTS services. You need to go STI screening and treatment. You have to go to that public facility. And there was no peer education. It was just a matter of you being told by a friend that if you need that service, you have to go to a public health facilities. And you have to go there and explain about yourself. Many times you find yourself not explaining about your sexual orientation because of stigma. So you understand that at that time, many of us were not seeking services, including me. But when HAPA Kenya, since HAPA Kenya came on board, the management of HAPA Kenya sensitized us, and we became champions of giving this information to our peers, to other people who are also MSMs, to come for these services. So there's a lot of impact which has come. General service uptake coming for HTS services. Lubricants, there are no even, you cannot access lubricant at that time from the public health facilities. You had to go and buy KY jelly, which was around 450. And you see now at that time, maybe a K, sometimes you don't have job, you have to go to look for a karaga to get money so that at least you can access a lubricant, because you understand what we need to have: lubes, flavored condoms, and also the normal Sure Trust. All of those were a lot hard times to get. We had to go to public facility to access such. But when HAPA Kenya came, those commodities were readily available at every time through peer education and also even through the DIC. You come to the DIC, you get that. Another impact, there are very many people who had issues, were undergoing a lot of violence. You see, when someone knows you are an MSM or you are a gay, then you are prone to violence. But when HAPA Kenya came on board, many of us were being sensitized. We had a lot of sessions, you are being brought to the DIC, you get sensitization. Sometimes even the HAPA Kenya people come to the community level, come at the ground through the paralegals and the advocacy team. They come, they sensitize the peers, the MSM community, so that if in case of any human rights violation, then they take actions to go and report. Many of us were not used, then people never knew that if even you are an MSM, you have right to access justice. We were avoiding that because we thought we were those unwanted people in the society. But through HAPA Kenya, we got empowered so that any human right violation, we report the case, we report the issue, and we get justice. And now we are like any other person. You can go and vote, you can go to health facilities, you can go to schools, you can go to markets, you can open businesses, and we are treated as any other person. So we are glad for that.
You've spoken of the issue of businesses and empowerment. How would you say HAPA Kenya has influenced the empowerment of the community?
Oh, I think in that case, HAPA Kenya has been able to sometimes make sure they conduct forums to the community, the MSMs community. They bring us together, talk to us, give us ideas. They bring someone who is an entrepreneur on board to come and even conduct economic empowerment sessions or forums. Many, various of them. So everybody who is an expert to a different economic activity takes the lead to that which fits better and go and start a business. So you see that, so you find that many KPs Have now engaged themselves, some of them soap making, some of them mat making, some of them even doing businesses, some of them doing boda bodas. And all of this has been brought by HAPA Kenya, making sure that they bring these people together, come and sensitize them, talk to them, and also empower them on the way best. And through also that, after coming together, the MSMs themselves, the community themselves, we started an initiative of doing table banking or collecting money so that at least we can empower one person, two person to start business. So it's an impact which can say we ourselves, we have been supporting each other to start a business. I've started business through that initiative.
Nice. Uko na ujumbe gani ya kutia watu moyo, watu ambayo wamepitia pengine vitu ambazo umepitia, pengine wanaishi pia na HIV?
Kitu naweza sema watu wamepitia shida kama yangu na wako na HIV, sio mwisho wa maisha. Yeah. Mje ama mjitolee, yani kimuhanga, yani muamue, na si wewe ambaye ama nyinyi mko peke yenu. Na maisha itaendelea na maisha yatakuwa bado mazuri hivyo hivyo, kuliko kukaa peke yako usononeke. Ndio hiyo time mtu unajifikiria kujiua. Hata kama mimi nilifikiria kujiua, lakini nikapata wenzangu, ndio maana niko pale nilipo sasa. Usikufe moyo, jitokeze na tutakupokea kwa mikono miwili. Yeah.
So vile nilivyokuwa nimekaa kwenye maisha yangu nikasema, kwa nini mimi nikae najitesa roho yangu na kuna uwezekano mimi kuweza kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Unaona? Nimepata kupigwa miaka kama 7-8 yaliyopita, kipigo cha umbwa, na nikafanywa violence ya kutosha. Yani sikuweza hata kuripoti kwa sababu si mtu mmoja, watu, baadhi ya watu naona walinipiga, wengine walinipokonya vitu vyangu, wengine waliingia kwa nyumba yangu wakavunja, wakachukua vitu kwa sababu mimi ni gay, kwa sababu napata huduma za service za HIV and ARVs kwa sababu ya sifai kupata hizo huduma kwa sababu mimi ni gay. Oh, wengine wanaongea the wrong information. Hawa mashoga ndio wenye kuleta ukimwi, hawa mashoga ndio wenye virusi, hawa mashoga amelaaniwa, ushoga umelaaniwa, vitu kama hivyo. Lakini sikutia maanani wala sikushindana na wao wala sikufanya ati ni kubwa issue. Langu mimi la ziada tu nilisema wacha tu niji keep busy, niangalie ni kitu gani nitafanya ili niweze kujisukuma maisha yangu, na nikafanya hivyo hivyo.
Ni muhimu kujua hali yako ya kiafya. Naweza washauri hivyo, ni vizuri utembelee vituo vya afya, chochote ambacho kiko karibu na wewe. Unaona, kujua hali yako ya kiafya ni nzuri kwa sababu inakusaidia wewe kuwa na mipangilio yako ya maisha ya baadaye, na pia kujua hali yako ya afya inakusaidia pia mambo mengi sana. Unajua kuwa healthy ni poa tu sana. Kwa hivyo naweza washauri ya kwamba mngejitokeza kwa wengi, especially wale wako kama mimi, kujua hali zenu ni muhimu, na pia kufuatilizia hizo kama commodities, kwa sababu ni vitu ambavyo tunatumia kila wakati, ni muhimu sana kuzifuatilizia na kuzitumia.
Vitu vitatu ambavyo zinanipa raha mimi ni kwamba nina marafiki, ya pili napata matibabu, ambayo anytime nikitaka napata, na hata kama niko mgonjwa nyumbani naweza letewa nikiwa nyumbani. Kitu ya tatu niko na freedom, si kama kitambo ambayo tulikuwa tukipigwa tukitembea na nini na nini. Sina freedom ya any movement I want bila wasiwasi yoyote.